Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na kuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapokokea katika chaneli yetu pendwa kabisa Rich Sport. Lakini pia tupo sambamba kabisa na TV8. Ila kama ni mara yako kabisa ya kwanza unaingia katika Rich Sport na TV8, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mahala kwengine. Zinakuwa zikikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya nchi pia usiofu, niandikie unasikiliza na kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, tumerudi tena on air na tumekuja kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kwenye masuala mazima ya kimitandao ya kijamii, kwa sababu kama kawaida tumeshakwisha kukupa issue kubwa ambayo imehappen this time around na breaking news kubwa sana katika timu ya mabingwa mara 28. Hapa naizungumzia Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935, huku watani wa jadi hapa nawazungumzia Simba wamezaliwa mwaka 1936. Sasa story ambayo imehappen this time around, kumbuka Yanga wameshakwisha kupata msiba mzito kweli kweli, ambapo baadhi ya mashabiki walikuwa wanaelekea katika kule mkoani Arusha kwenda kushuhudia timu yao ya Yanga inashindaje kwa siku hiyo. Sasa wameshakwisha kupata ajali ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na baadhi ya majeruhi wapo kibao kweli kweli, lakini licha kuwa majeruhi na kuna mmoja wapo amefariki dunia. Ni habari ambayo ni ya moto, ni nzito kweli kweli. Dada huyo anajulikana kwa jina la almaarufu kama Dada Adija, ambapo imezua kweli gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wanajiandikia sana huko, na ikiwa imetrendi sana hiyo habari, ambapo uongozi wa Yanga umeshakwisha kutoa barua yao huku chini ya rais wao, anamzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Rais Engineer Hersi, ameshakwisha kutoa polepole na rambirambi, na msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, naye ameshakwisha kutoa ombi lake kwa hao wafiwa. Na siku zote kumbuka, nafsi itakwisha kuonja umauti. Mbali na kumbuka, binadamu ni waungwana siku zote. Mbali na hawa Yanga wameshakwisha kutoa issue yao kubwa kuwapa pole familia ya Dada Adija kiujumla, lakini pia kutoa rambirambi na kushiriki msiba huo, ambapo msiba huo utatangazwa hivi karibuni, na leo imetolewa na hiyo na uongozi kwa maana mawasiliano kutoka katika klabu nzima ya Yanga tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kumbuka siku zote basi msiba ukitokea, basi siku zote umewashika Watanzania kiujumla, lakini pia timu zote kiujumla. Hapa naizungumzia timu ya Simba, watani wa jadi wa Yanga, ambapo Simba imezaliwa mwaka 1936 na wenyewe wameamua kutumia ukurasa wao wa Instagram kuposti barua na kuitaka kwamba kuwapa pole watani wao wa jadi kwa issue ya wamepata msiba mzito kweli kweli. Na kama ndivyo ambavyo unaziona hizo picha zikipita hapo, magari la Yanga, ambapo gari la Yanga wameandika fahari yetu hapo nyuma, ngao fahari yetu, gari kama ndivyo ambavyo unaliona limeumia kweli kweli. Lakini pia wakaposti hiyo barua kama ndivyo ambavyo unaiona. Imeandikwa salamu za pole, na nasoma kama ilivyo, sikiliza kwa makini, lakini pia tazama kwa umakini. Tupo sambamba kabisa Rich Sport, lakini pia bila kusahau TV8, tunakujuza ile ambalo imehappen this time around. Ameandika uongozi wa klabu ya Simba unatoa pole kwa uongozi wa klabu ya Yanga kufuatia msiba wa shabiki wa timu hiyo aliyefariki kwenye ajali ya gari lililobeba mashabiki wa timu hiyo wakiwa wanaelekea jijini Arusha kushuhudia mchezo wa timu yao Pia tunatoa pole kwa mashabiki wote waliopata majeraha katika ajali hiyo na tunaombea wapone haraka waweze kurejea katika majukumu yao. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Yanga, wa klabu ya Simba Agosti 20, 2022, Simba Sports Club. Kama ndivyo ambavyo unaiona barua hiyo. Barua hiyo imeshakwisha kuwasilishwa na uongozi wa timu kupitia katika ukurasa wao wa Instagram. Wanajiita Simba Sports Club, kama ndivyo ambavyo nina verify kabisa, lakini pia wameshakwisha kutoa hizo salamu, ambapo kumbuka msemaji wa klabu nzima Yanga ameshakwisha kuungana kabisa moja kwa moja na wana Yanga, lakini pia timu kijumla kwamba kutoa pole kwa huyo mfiwa dada Hadija, na sasa hivi imezidi sana kutrendi na kujidhorea headline katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka Yanga wameshakwisha kutoa pole zao na salamu zimekuwa nyingi, lakini pia Simba kumbuka nao ni umoja katika masuala mazima ya kimpira, kwa sababu wanaunganishwa na kitu kimoja ambapo kinaitwa Taifa Stars. Lakini pia Simba na wenyewe wametumia kutumia ukurasa wao wa Instagram kutaka kuwapa pole hawa wafiwa, kwa maana nawazungumzia wafiwa wa timu kubwa hapa Tanzania, timu ya mabingwa, na izungumzia Yanga, ambapo Ahmedally ameshakwisha kulithibitisha ili hapa na kupitia katika ukurasa wa Instagram, kwa maana yeye anahakikisha kwamba mambo yamekuwa makubwa, lakini pia wameshirikiana vyema kabisa na rais wa timu ile ya Simba hapa namzungumzia Mo Dewji, lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wao wa Simba hapa namzungumzia Barbara, na ameshakwisha kuungana moja kwa moja na wanayanga kuwapa pole kwa maana huyo mfiwa wao kabisa aliofariki kipindi wanaelekea Arusha. Kumbuka majeruhi wapo wengi katika gari hilo, kwa sababu gari hilo limebinyuka kweli kweli, limebinyuka kweli kweli, na ni jambo ambalo ni la huzuni kweli kweli, ambapo limewashika sana wana Yanga, lakini pia Simba na wenyewe hawakukaa chini, wakaamua kuwapa pole, kwa sababu pole ni kitu cha hekima sana katika Tanzania sasa, kwa sababu kumbuka Tanzania sisi siku zote ni wamoja, ambapo msiba ukitokea basi sio kama umekutokea peke yako. Kumbuka msiba huo ni wa watu wote, kumbuka umetushika wote, na nimeshakwisha kukupa story ya kwanza kwa sababu story ilitufikia studio, na hii hapa ni breaking news, ambapo Simba wameamua wape pole uongozi wa Yanga, na imekuwa imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu Simba watu wamekuwa wakikingia mgongo, lakini pia bila kusahau napo Yanga watu wamekuwa wakikingia mgongo. Timu zote ni za pamoja, kumbuka wanatoa ombi kwa wote. Lakini pia nikifuatia comment, mwingine akasema poleni watani wa jadi, mwingine akasema asanteni sana kwa upendo wenu. Mwingine akasema baadaye tuna baraa letu pale kwa Mkapa, usisahau kuja na kunywa juisi ya miwa. Hao ni watani wa jadi. Mwingine akasema poleni sana ndugu zetu. Mwingine akasema mpira, anajiita iPhone underscore doctor underscore Moro Town, akasema mpira ni amani. Zote hizo ni komenti za wadau wa masuala mazima ya burudani. Siku zote kila nafsi itaonja umauti. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport, lakini pia tupo sambamba kabisa na TV8. Jitahidi tu kusubscribe, lakini pia mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi wajitahidi kusubscribe. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye.